Hapa ni breaking news kwa siku ya hii leo ambapo mahakama imeamuru mashahidi wa kesi ya Tundu Lissu walindwe, yaani watoe ushahidi wao kwa kificho bila kuonekana. Sasa Mahakama Kuu imeamuru mashahidi ambao ni raia wa Tanzania wanaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa Chadema Tundu Antipas Lissu walindwe kwa maana ya kutoa ushahidi wao kwa kificho, yaani bila kuonekana, majina yao kuto kutajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya wakatambulika wao, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu Agosti 4, 2025 na Jaji Hussein Mtembwa kufuatilia maombi yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka wa mshtaka DPP. Imezuia pia taarifa zao kusambaza, kuchapishwa na kutangazwa na chombo chochote cha habari bila ridhaa ya mahakama. Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini alikamatwa Aprili 9, 2025 akiwa Ikumbukwe Tundu Antipas Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini alikamatwa Aprili 9, 2025 akiwa kwenye mkutano wa Chadema huko Mbinga, kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam na baadaye kupandishwa kizimbani Aprili 10, 2025. Kimsingi habari hii imezua sana comment kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya wadau ameandika, Mbowe tunamjua urefu wake na jinsi anavyotembea, msijisumbue. Mtu mwingine ameandika, bila shaka hao mashahidi watakuwa ni wanachadema mamluki ambao wamekuwa wakitumiwa na serikali ya CCM kuihujumu Chadema. Mtu mwingine ameandika, nimechoka na hii nchi jamani, Tanzania ya matukio. Mtu mwingine ameandika, ni Mbowe ndo shahidi wa siri mahakamani kimsingi. Mtu mwingine ameandika, kuna siku tutawafahamu na hakuna siri ya watu wawili. Nyie mnaotaka kutoa ushahidi wa siri mjiandae. Mtu mwingine ameandika, hii nchi da. Mtu mwingine ameandika, jamani jamani, okay sawa. Mtu mwingine ameandika, mbona sasa ni hatari. Mtu mwingine ameandika, hii kesi Lissu asikubali kusimama kizimbani. Mtu mwingine ameandika, kwa nini wafichwe? Hapo kuna kamchezo sio bure. Mtu mwingine ameandika, kwa nini sasa si watasema uongo. Mtu mwingine ameandika, Tundu Lissu kwa taarifa hii na kuomba waambie kuwa siku hiyo ya kesi waambie kuwa na hata walikuwa wanasheria wako waseme, maana wewe huwezi kusikia wala kusema message za wananchi ya kuwa sawa. Mtu mwingine ameandika asikubali. Mtu mwingine ameandika uhuni mtupu, shahidi wa siri kwa kesi ya kutengeneza. Mtu mwingine ameandika watu wasiojulikana, mashahidi wasiojulikana. Mtu mwingine ameandika lengo ni kumtisha Lissu na kama lengo ni kutaka kumnyonga bora mseme tu. Mtu mwingine ameandika uzuri hakuna siri dunia hii. Mtu mwingine ameandika kaweka emoji pale. Mtu mwingine ameandika walindwe kivipi, yani sijaelewa. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hii taarifa ambayo kimsingi nimeisomea hapa kutokea Mwananchi. Wanasema kwamba maamuzi yamekwisha kutolewa. Mashahidi wa kesi ya Tundu Lissu ya uhaini wanatakiwa walindwe, yani wafichwe. Hii ni VOT Media, tumechangamka.